GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 86138297215.
Tunazungumza na Mwita Waitara. Kwanza mheshimiwa, romance ilikuwa kubwa sana hapa nyuma. Leo tunakuona. Tuambie afya yako ikoje, tuliambiwa umefariki na vitu kama hivyo.
Namshukuru Mungu kwamba naendelea vizuri na nimesimama na nimerudi kwenye nafasi yangu, na mimi ni mtiania wa jimbo la Tarime Vijijini. Kwa nipo kazini, nimekuja kushiriki mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa sababu ni mjumbe kutokea mkoa wa Dar es Salaam. Baada hapa nitarejea Tarime kama ambavyo niliwahi kuahidi, iwe mvua au jua, mimi nipo kule.
Umepataje ujumbe?
No, wabunge wote wa CCM ni wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hapa tulipo ni wabunge wote ni wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa.
Wewe ulikuwa ni mwanachama wa chama cha CHADEMA. Huu ni mkutano wako wa kwanza ama ni wangapi kushiriki katika CCM mkutano mkubwa kama huu?
Kwanza nafikiri tuweke kumbukumbu sahihi kwamba mimi kabla ya hapa nilikuwa kada wa CCM, nimewahi kuwa katibu wa vijana CCM wilaya pale Kinondoni, katibu wa vijana wa mkoa, na makatibu wa vijana wa mikoa ni wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa sio mara ya kwanza kupiga kura. Hata mwaka 2007 nilipiga kura ya kuchagua mwenyekiti.
Sababu ipi ambayo ilikufanya ukatoka CHADEMA kutoka CCM na kwenda CHADEMA?
Kwanza nashukuru kwa swali zuri. Wakati nahama kutoka CHADEMA kuingia CCM, watu wengi sana hawakunielewa na waliniita kila aina ya majina. Nachomshukuru Mungu ni kwamba baada ya muda sasa hivi ninavyozungumza hapa, hii tarehe 11 mwezi wa 7 2020, wamehama wengi sana, wakiwepo na mawaziri wakuu, wabunge na madiwani na wengine mamea, wanachama wa kawaida tuseme, wenye viti wa vijiji na wanachama wa kawaida, maelfu kwa maelfu wameingia Chama cha Mapinduzi. Kwa hilo ni jambo kubwa ambalo nimefarijika nalo. Jambo la pili ni kwamba kila Mtanzania hata kama sio mwana CCM, unajua kuna kazi kubwa imefanyika na Dr. John Pombe Magufuli, hasa serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi. Na kimsingi kwa nchi hii wananchi wanataka maendeleo. Sasa ukimpata mtu kama Magufuli ambaye anafanya yale ambayo watu wanataka, ndio maana unasikia hakuna kelele mahali popote. Utakuwa utasikia kelele kwa viongozi wachache tu wale wa CHADEMA kwamba fulani amehama ni msaliti. Nikupe mfano mwepesi tu. Zanzibar nadhani kwa kipindi hiki, kwa mwaka huu ndio kipindi ambacho watiania wamekuwa wengi sana kuliko kipindi chochote kile ambacho katika historia ya uongozi wa Zanzibar. Lakini unaweza ukaona wamepiga kura kamati maalum ya Zanzibar, kimya, hakuna kelele, hakuna mtafaruku, hakuna malalamiko, hakuna nongwa. Lakini wamekuja hapa neki imepiga. Tulipo hapa Dodoma, joto lingekuwa kali sana kwa watu wa Zanzibar. Lakini kwa sasa hali ni kimya. Maana yake wanatuma ujumbe kwamba Dr. Shein na Dr. Magufuli wamefanya kazi Zanzibar na bara kwa mahitaji wa Tanzania. Kwa ukienda kupiga kelele, maana yake wewe unapambana na nguvu ya umma, unapambana na wananchi wanawataka watu. Na wanatarajia uchaguzi ufanyike vizuri ili haya mambo mazuri ambayo yameanzishwa, ajaye Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Mwinyi aeleze pale ambapo Shein ameishia, na hapa Dr. Magufuli aendelee, tunapiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Watanzania wanataka. Kwa hiyo nimefurahia kwamba sasa hivi tupo hapa Dodoma, Watanzania hata wa CHADEMA wenyewe wanatamani kuja CCM ili wanafikiri namna ya kuingia na kuweza kupata fursa.
Umesema unaenda kugombea Tarime, lakini zipo taarifa kwamba unakimbia Ukonga, hali ni mbaya kwako.
Mimi sijawahi kukimbia Ukonga. Unajua ni mambo tu ya kutengeneza. Ukonga nimekuwa mbunge, nimekuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa pale, nimekuwa mbunge, nimehama. Na ndio maana mimi nilipohama, hujaona mtu anakimbia kimbia. Sasa mtu ambaye anakimbia eneo, mimi nilishindwa mwenyekiti wa mtaa pale pale Ukonga. Unasema mimi sikubaliki. Nimerudi kutoka, nimekuja nikashinda ubunge 2015. Nikamzidi mwenzangu zaidi ya kura 10,000. Serikali za mitaa nilimzunguka mtu zaidi ya mara tatu. Nimekuja hapa nimehama kutoka CHADEMA nimeingia CCM. Yako mambo ambayo nayo na najua zangu pale ni nyumbani, mimi nimezaliwa pale. Kuna mambo naona kwamba yale ambayo nilitamani kipindi kile naona kama bado hayajakuswa. Kwa bado na leo nimekuwa, just imagine, nimekuwa mbunge, nimekuwa naibu waziri. Kwa hali ya kawaida siasa ya Dar es Salaam ni rahisi sana kuliko hata siasa vijijini. Ukonga kuna kata 13, mitaa 70. Tarime kuna kata 26, mara mbili ya Ukonga. Tuna vijiji 88, tuna mitaa 50. Jiografia ni ngumu sana. Kwa wakati ile kawaida ukitarajia mtu ambaye anataka ubunge rahisi rahisi, angebaki tu Ukonga, unafanya ziara siku mbili jimbo limemalizika. Lakini pale ni nyumbani, mimi na njozi zangu kwamba kuna mambo nataka niyasemee katika jimbo la Tarime Vijijini, na hiyo ndio inayonisukuma mimi. Kwa hizi stories zingine kwamba umekimbia jimbo na nini, ni maneno ya kutengeneza. Na mpaka sasa hivi watu wa Tarime wamenipokea vizuri, na bahati nzuri hata nilipoenda Ukonga sikuacha mkono, nimeendelea kwenda pale nyumbani na niko vizuri.
Matarajio ni kwamba nitapata nafasi ya kuteuliwa na nitakuwa mgombea katika eneo lile, na Mungu akijalia nitarudi hapa. Ningefurahi kuwa msemaji wa Tarime Vijijini kutoka hapa Dodoma kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana.
Asante.